Baba wa Taifa aliamini katika usawa. Aliwaona binadamu wote kuwa ni ndugu zake. Kwa hiyo nasi tuna wajibu wa kuyaishi haya ambayo ni jambo la msingi sana. Baba wa Taifa alichukia sana rushwa. Hakuvumilia vitendo vyovyote vyenye harufu ya rushwa wala ufisadi. Kwa ni wajibu wetu wa Tanzania kuyaishi haya. Lakini alithamini sana dhamana aliyopewa. Hakutumia cheo chake kwa faida yake. Sasa viongozi tujitafakari. Wale wanaojilimbikizia mali kwa kutumia vibaya nafasi zao sio njia njema ya kumwenzi baba wa taifa letu. Lakini alitumia elimu yake na vipaji alivyopewa kwa faida ya wote, kupiga vita umaskini. Wote tunafahamu ni kweli alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mwalimu hodari wa kufundisha, lakini alikuwa mkweli, hakutaka fitina mwalimu. Kwa hiyo nasi tujitahidi sana kukwepa kuwa wafitini. Lakini pia mwalimu alikuwa ni mnyenyekevu, hakusita kujisahihisha pale ambapo alidhihirika kabisa kwamba na yeye akatambua amekosea. Na sisi viongozi kwa wananchi, pale ambapo tunakosea tukiri kwamba tumekosea na tujisahihishe. Mzee mmoja aliyefanya kazi kwa karibu na baba wa taifa wiki hii ameandika, aliunda wilaya mpya ya Serengeti na tukio lile likafanyika Bunda, lakini makao makuu ya wilaya ile akayatangaza yaende Mugumu, watu wakaondoka hata kwenye mkutano. Lakini mwalimu alijisaisha akaunda wilaya mpya, akapeleka makao makuu ya wilaya pale Bunda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tukikosea tusisite kujisaisha. Lakini baba wa taifa alikuwa mwadilifu sana. Hakupenda kutumia mali ya umma kujinufaisha. Alikuwa mlinzi wa rasilimali za umma. Alijenga na kuimarisha maadili katika jamii yetu, na wala hakusita kukemea matendo mabaya ambayo yalichochea mmomonyoko wa maadili.